Wamekushika. I will never see you in church.
Sitawahi kukuona kanisani tena.
You're becoming unfaithful with a motorbike, and there are people who own aeroplanes.
Unakosa kuwa mwaminifu na pikipiki na kuna watu ambao wanamiliki ndege.
Faithful with little.
Kuwa mwaminifu na vidogo.
Faithful with small.
Kuwa mwaminifu na vichache.
So that is number one kind of faithfulness.
Hiyo ni aina ya uaminifu wa kwanza.
And we are going to read about a man who was faithful with small.
Na tutasoma kumhusu mtu ambaye alikuwa mwaminifu na vidogo.
We want to read about from the book of Samuel 17:28 about somebody called David.
Samueli.
Yeah, 1 Samuel 17:28.
Samueli wa kwanza 17 mstari wa 28.
1 Samuel 17:28. Please, when you're in church, switch off your phone. So this is the story of David. Every time we hear about David, we know of this great man who was a king.
Kila wakati tunaposikia hadithi ya Daudi tunakumbuka huyu mtu ambaye alikuwa mfalme.
And we also think of a man that killed Goliath.
Na tunafikiria mambo kumhusu mtu aliyemuua Goliathi.
It was not a mean feat. Haikuwa jambo ndogo. And therefore this man, let's see how he started his journey.
Wacha tuone safari ya Daudi.
David is a shepherd boy.
Daudi ni kijana mchungaji.
He's taking care of the sheep of his father.
Anaangalia kondoo wa baba yake.
How many of you know how many sheep the father had?
Ni wangapi wanaelewa kondoo ambao baba yake alikuwa nazo?
Have you ever thought?
Ushaifikiria?
You think they are multitude of sheep.
Unafikiria ni kondoo wengi?
Now let's see.
Wacha tuone.
David goes to the battlefield as he's taking food for his brothers.
Daudi anaenda pale vitani akipelekea ndugu zake chakula.
And he finds people are running away. There's a guy who is sneezing. They all run.
Na anapata ya kwamba kuna jamaa ambaye anapiga chafya, watu wanatoroka.
And therefore, the man started asking, what is happening? What is happening?
Daudi akaanza kuuliza ni nini inatendeka.
And they were giving him feedback. You can read that chapter from the beginning.
Na walikuwa wanamwambia ni nini kilichokuwa kinatendeka.
Now the older brother
Yule ndugu wake mkubwa
finds him asking.
anamuuliza, anampata akiuliza.
And as is typical with older brothers,
Na kama jinsi ilivyo na mandugu ambao ni wakubwa,
this is the way he talks to the younger brother.
hivi ndivyo anamueleza huyu ndugu wake mdogo.
Let us hear. Now Eliab, his oldest brother, heard when he spoke to the men, and Eliab's anger was aroused against David. And he said, why did you come down here? And with whom have you left those few sheep in the wilderness? I know your pride. We can leave that part. But have we seen few sheep in the wilderness?
Mmeona kondoo wachache pale jangwani?
Few sheep in there?
Wale kondoo wachache, wachache.
They were few.
Walikuwa wachache.
David was the last born. He was taking care of the whole flock of his father. They were just few.
Daudi alikuwa mtoto mdogo baba yake ambao walikuwa wachache.
But when you read the book of the same Samuel,
Lakini ukisoma kitabu cha Samueli,
down there, ukiteremka ni hiyo scripture, utaona ya kwamba David alikuwa ameachia, ni hapo juu, alikuwa ameachia mchungaji mwingine. It starts with David gave somebody to take care of the sheep of his father.
Daudi alimwachia mtu mwingine kondoo wa baba yake amchungie.
He made sure that the sheep are okay before he went to the battlefield.
Alihakikisha ya kwamba kondoo wa baba yake wako sawa kabla hajaenda vitani.
Ask yourself, how faithful am I with the small that I have?
Jiulize, mimi ni mwaminifu kiasi gani na kidogo ambacho Mungu amenipatia?
How faithful am I to God?
Mimi ni mwaminifu jinsi gani kwa Mungu?
How faithful am I to my salvation?
Mimi ni mwaminifu jinsi gani kwa wokovu wangu?
Because